Michezo na burudani. Unafahamu vyema mtazamaji kwamba tarehe 12 ya mwezi wa 8 unafanyika uchaguzi mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF pale mjini Dodoma. Wakili ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF Revocatus Kuuli ametoa kauli hapo jana mjini Tabora akisisitiza kwamba tarehe ya uchaguzi wa TFF katu haitobadilika na wale wote ambao wanatoa maneno ya porojo kwamba tarehe itabadilika wanapaswa kupuuzwa mara moja.
Kwamba uchaguzi huu huenda usifanyike kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa fedha. Hizo taarifa si sahihi. Uchaguzi utafanyika tarehe 12 Agosti kama ulivyopangwa na utaendelea kufanyika Dodoma kama ilivyokwisha amriwa, tofauti na uvumi unaoenea kwamba uchaguzi huo utafanyika Dar es Salaam badala ya Dodoma. Taarifa hizo sio sahihi. Nina taarifa kwamba wako baadhi ya wagombea wameanza kutumia vyombo vya habari kuchafua wagombea wengine. Tunafuatilia kwa makini na tukipata malalamiko rasmi au kamati kwa madaraka iliyonayo ikijiridhisha kwamba kuna watu ambao wanakiuka kanuni, hatutasita kuchukua hatua, ikiwa ni pamoja na kuwaondoa katika kinyang'anyiro cha kugombea.
Naam, ni wakili Revocatus Kuuli alipozungumza na TBC mjini Tabora kuhusu uchaguzi mkuu wa TFF, na amezungumza hapo kwamba atachukua hatua za kinidhamu kwa yoyote ambaye atakiuka taratibu za uchaguzi. Tarehe 12 ya mwezi August ndio uchaguzi wa TFF unafanyika pale mjini Dodoma. Habari.